Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Namshukuru Allah tabaraka wa taala aliyotufikisha jioni nyingine ya leo tukiwa tunaendelea na darsa yetu, darsa ya fiqhi, fiqhi ya Imamu Shafi radhiyallahu anhu. Kitabu tunachosoma ni Fathul Qaribul Mujib. Jana tulisoma zaka ya dhahabu na fedha, na vile vile tulisoma zaka ya mazao na matunda. Wanazuoni wote wamekubaliana kwamba kwenye madini ya aina mbili wamekubaliana kwamba hayo yanatolewa zaka: dhahabu na madini yanayoitwa fedha. Madini mengine yote ni mukhtalafu fihi, yaliyobaki. Wapo wanazuoni wanasema yanatolewa zaka, lakini jamhuri ya wanazuoni wamekubaliana madini ya aina mbili tu, dhahabu na fedha, kwa sababu madini mengine yalikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuambia watu watoe zaka. Kwa hiyo leo mtu akiwa na tanzanite, akiwa na rubi, akiwa na almasi, sheria haimlazimishi atolee hayo madini zaka. Wala tukisema mazao, si kila aina ya mazao yanayotolewa zaka, ni mazao fulani tu ambayo ni chakula rasmi ambayo yanaweza yakawekeka store. Na zaka ya matunda ni matunda aina fulani tu, aina mbili tu ya matunda, tende na zabibu basi. Na haya mambo yote mawili, dhahabu au fedha, ikiwa mtu kachimba, yani yuko kule migodini amechimba, amepata, kitendo cha kupata tu kikifika kiwango kuanzia gramu 85 za dhahabu na gramu 500 sijui na ngapi za fedha, ukimiliki tu, umechimba umepata, hapo unatakiwa utolee zaka, haina kuzunguka mwaka. Wala mazao ukivuna tu ukapata whisky 5, ukivuna tu, hatusemi kwamba weka store hayo mazao yazungukwe na mwaka ndio watolee zaka. Lakini tofauti na zaka tutakayozungumzia leo ambayo ni zaka ya bidhaa za biashara. Kwa hiyo leo shekhe anasema faslun fi zakati urudi tijara. Fasulu ya leo itazungumzia bidhaa zilizoandaliwa kwa ajili ya biashara. Neno bidhaa ni kalimatu jami', ni neno lililokusanya kila aina ya bidhaa ambayo inakubalika kisheria. Sawa? Kwa hiyo urudhu tijara ni kitu kilichowekwa kwa ajili mtu auze apate faida. Sawa? Ni sawasawa unauza majumba, yani wewe unajenga majumba, lakini majumba hayo ni kwa ajili ya kuuza. Hiyo ni biashara, ni bidhaa hiyo.
Unanunua ardhi, unakata viwanja kwa ajili ya kuuza, hiyo ni bidhaa hiyo. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo tukisema bidhaa za biashara ni kila aina ya bidhaa ambayo wewe umeiweka na nia yako ni kuuza, umpe mtu bidhaa yeye akupe mali, au wewe umpe mali yeye akupe kitu kingine. Yaani kuuza sio lazima kuwa kuuza kwa pesa na nguo. Kuna watu wanauza kwa kubadilishana tu, si tumeelewana? Kuna watu wanauza kwa kubadilishana. Kwa hiyo hata kama umejenga ghorofa refu, lakini wewe unauza zile apartment zile ni biashara. Ni tofauti na nyumba ya kukodisha. Nyumba ya kukodisha ile ni istithmar, wewe umeweka kitega uchumi tu pale, ile nyumba wewe huuzi, si tumeelewana? Au una gari za kukodisha, una pikipiki za kukodisha, una bajaji za kukodisha, zile haziingii kwenye zaka. Lakini una duka wewe unauza pikipiki, una duka unauza bajaji, una duka unauza magari, hizi ni bidhaa. Hizi ni nini? Ni bidhaa. Kwa hiyo kama ni bidhaa zinaingia kwenye kulipiwa zaka. Kwa hiyo urudhi tijara ni uwanja mpana, uwanja mpana sana. Kila kinachoitwa biashara ambayo kinakubalika kisheria, hicho kitaingia kwenye kulipiwa zaka, isipokuwa vile ambavyo sheria haihesabu kwamba hii ni biashara. Kwa mfano, mtu akawa ni Muislamu lakini anashughulika na kuuza pombe. Pombe sio biashara shar'an. Pombe sio biashara shar'an, kisheria sio biashara. Au mtu kazi yake leo ni kuuza mbwa, ananunua mbwa yeye, anawafuga, anawapa mafunzo, anafanya hivi, alafu anauza. Sawa, huyu hata akusanye hela nyingi zikae niswabu, sheria wala haimuulizi, kwa sababu sheria hii haitambui kama hii ni mali. Au Muislamu akawa kazi yake yeye ni kuuza nguruwe, kafuga maguruwe mengi, au kama yeye afugi, yeye anaenda kununua nguruwe anawauzia Wachina, ananunua nguruwe anawauzia sijui akina nani. Hii kisheria hii biashara, sawa, kwa sababu wewe unauza vitu ambavyo sheria imeharamisha, na sheria ikiharamisha kitu imeharamisha na thamani yake. Tuko pamoja jamani? Sheria ikiharamisha kitu imeharamisha na thamani yake. Kwa hiyo ukiuza vitu ambavyo ni haramu kisheria, hata umiliki pesa nyingi, hizi pesa hizi sheria ikwambie uzitolee zaka, kwa sababu sheria yenyewe inahesabu si mali hiyo. Au mtu kakusanya pesa lakini ni za riba, pesa nyingi, lakini zote ni riba tu, atatoa zaka huyu kwenye hizo pesa zake za riba? La, hawezi kutoa. Sawa jamani? Na aya inayotumika kutoa zaka ya bidhaa, Allah tabaraka wa taala anasema khudhu min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakihim biha. Chukua, sio khiari, chukua Mtume kutoka kwenye mali zao zaka, ili iwatwaharishe na iwatakase. Wafanyabiashara wana makando kando mengi, ukitoa zaka yale makando kando ndio yanatoharishwa hivyo. Kuna kuwapa umo kwamba mimi bwana, hii mimi nimenunua shilingi 10 bwana, nimeweka shilingi 1 tu, alipe shilingi 10 na kumbe kanunua shilingi 5. Ina makando kando mengi sana biashara, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wake hawapewi zaka, kwa sababu huu ni uchafu. Mtume anasema ni uchafu kwa ajili ya kuwatakasa wafanyabiashara. Sasa watu wasilinganishe zaka na ushuru au kodi. Zaka ni kitu mbali, ushuru ni kitu mbali, kodi ni kitu mbali. Hata kama ingekuwa ni serikali ya Kiislamu, zaka ni kitu kingine, kodi ni kitu kingine, na ushuru ni kitu, na kila kimoja kinajitegemea. Zaka imewekwa ili wapewe maskini na mafakiri na wale waliotajwa kwenye aya, ndio kazi ya zaka. Ukiambiwa toa kodi na ushuru, hiyo ni serikali inataka kwa ajili ya maendeleo mengine, kutengeneza barabara, kujenga hospitali, kujenga shule, kujenga madaraja, si kuagiza mafuta, si kufanya. Hizi ni mbali kando. Maanake kuna baadhi ya Waislamu wakifuata kwamba watoe zaka, anasema mimi nimeshajumlisha kwenye zile kodi zangu na ushuru. Hivi vitu haviambatani wala havikubaliki. Kodi na ushuru vipo. Mtu akitaka kuyajua hayo akasome namna ambavyo Omar ibn al-Khattab alivyoendesha serikali ya Kiislamu. Wafanyabiashara walikuwa na kodi, walikuwa na ushuru. Tena wakati wao ulikuwa ni kodi ya forodha, maanake bidhaa zinakuja kupita baharini. Kodi ya nini? Kodi ya forodha. Omar ameulizwa na Waislamu kwamba sisi tukienda tukipeleka biashara nchi zao, wale wenzetu sio Waislamu, tunatozwa kodi ya forodha. Omar akauliza mnatozwa shilingi ngapi? Wakamwambia, akasema na wao wakileta watozwe kama wanavyokutozeni nyinyi. Kwa hiyo mtu asichanganye haya mambo, na mtu asije akaona madhali yeye ametoa zaka basi hana kitu kingine tena cha kutoa. Huo ufahamu mbovu. Ufahamu huo utakuwa ufahamu mbovu. Ushuru uko pale pale, kodi ziko pale pale, na zaka nafasi yake iko pale pale. Sasa mtu atasema mbona zama hizo walikuwa zama za Mtume walikuwa watoi kodi, watoi ushuru, watoi nini? Kila zama zinabadilika na mahitaji. Oh, sikia wakati wa Mtume kuna barabara za lami, kuna mabomba ya maji, kuna umeme, sijui kuna hakuna hivyo vitu, wala wao hawakuwa na haja navyo. Sisi tumeelewa, hawakuwa na haja navyo kabisa, kwa sababu si vitu vilivyokuwepo katika wakati wao, kwa hawakuwa na haja navyo. Kwa hiyo hata yale matumizi ya serikali kuu yanakuwa sio makubwa. Lakini kadiri dola zilivyokuwa zinaendelea za Kiislamu, mambo sasa ya kutengeneza mabarabara kama vile wakati wa Haruna Rashid, kutengeneza mitaa sasa, alafu tazi wake kwenye ile mitaa alitengeneza Haruna Rashid.
Upana wa barabara vimetengenezwa wakati wa Haruna Rashid. Taa, upana wa barabara na taa ziwekwe humo mabarabarani, watu wakipita usiku waone kule wanakokwenda. Hivi vitu vyote vimewekwa. Kwa hiyo zama zinavyobadilika, yale mahitaji ndiyo yanavyoongezeka. Ndio mahitaji yanavyoongezeka. Kwa hiyo nalisema hivi kwa sababu kuna watu wamebeba fikira hiyo, na kuna watu wanasema sisi tuko katika nchi ambayo si ya Kiislamu, hatuhukumiwi Kiislamu. Sasa mbona tunalipa ushuru? Hatuoni kwamba sisi Waislamu tunachangia kwenye serikali ambayo si ya Kiislamu? Swali ni moja tu, aliyesema kwamba Muislamu hawezi kuishi kwenye serikali ambayo si ya Kiislamu nani? Mtume mwenyewe wa kwanza kuishi katika serikali ambayo si ya Kiislamu, serikali ya Makuraishi. Mtume kaishi pale miaka 13 ya utume. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko chini ya serikali ya kishirikina, sio ya kikafiri, ya kishirikina. Sasa maana wale washirikina wale, sisi hatuli kichinjwa chao wala hatuoi wanawake wao, maana wale hawana kitabu, washirikina Makuraishi. Mtume kaishi pale. Sisi tumeelewana? Sasa mtu anapoambiwa kwamba unatakiwa utoe ushuru na kodi, hizi ushuru na kodi ni kwa ajili ya kusimamia maslahi yako we mwenyewe. Mmoja akaniuliza mtu, nilikuwa Ubungo pale msikiti wetu mdogo, kaniuliza maswala haya ya mwanafunzi na wanafunzi nafikiri walikuwa chuo kikuu pale Mlimani. Sasa shekhe, sisi tunatoa kodi, tunatoa ushuru, huoni kama tunachangia serikali ya kikafiri? Mimi nimemuuliza hivi, daladala unapanda? Ndio. Hiyo daladala inapita angani? Inapita barabarani. Sasa kama hizi kodi na ushuru hazipo, barabara hiyo itatengenezwa nini ili we upite salama salimi? Nikamwambia sasa, wewe kama hutaki kutoa kodi au ushuru, wewe katafute sayari yako nyingine ukakae, sio hii. Katafute sayari ukakae peke yako. Kule hata kuuliza mtu, si uko mwenyewe unajitawala mwenyewe, mambo yako yote unajiendeshea wenyewe. Sasa kodi na ushuru ni vitu ambavyo tunashirikiana wote kuchanga kwenye ule mfuko, ili mfuko ule ukishakuwa na pesa, pesa zile zitoke ziende zikatengeneze kitu ambacho tutatumia sisi sote. Sasa kukitokea ubadhirifu, serikali kuu imetoa, kuna watu wakala, kuna watu wamefanya hivi. Sasa hilo ni jukumu la wale wanaowasimamia, sio wewe. Wewe lililopaswa kufanya wewe umefanya. Sisi tumeelewana? Lililopaswa kufanywa wewe umefanya, umetekeleza. Huo ndio wajibu wako. Kwa hiyo huwezi kukwepa. Sasa nikamuuliza, bwana, wewe huwezi kukwepa kwenye hii nchi au nchi yoyote utakapokwenda kulipa kodi au ushuru. Nikamwambia ukipanda daladala tulishalipa kodi, umeshatoa ushuru. Ukinunua kiberiti ushalipa kodi, ushatoa ushuru. Ukinunua unga ushalipa kodi, ushatoa ushuru. Hivi kwa sababu hizo kodi na ushuru zimewekwa kwenye bidhaa muhimu ambazo wewe huwezi kukwepa. Hata ukinunua umeme, ukilipa bili za maji, unalipa. Kwa hii sio dhambi, ndio ninachotaka kusema, hii sio dhambi. Sasa twende kwenye kitabu chetu sasa, baada ya huo utangulizi. Faslun fi zakati urudi tijara. Shekhe anasema ufafanuzi na uchambuzi wa zaka ya bidhaa za biashara.
Anasema watuqawamu urudhu tijarati inda akhiri lhauli, utapiga hesabu takwimu, tuqawamu, utapiga hesabu urudhu tijara ya bidhaa za biashara inda akhiri lhauli, mwisho wa mwaka. Sawa. Bimashturiati bihi, hesabu utakayopiga ni ya thamani ulionunulia, sio bei ulionunulia. Tuelewane vizuri. Bimashturiati bihi, kama hizo bidhaa ulizinunua kwa kutoa dhahabu, yaani wewe umetoa dhahabu ndio ukapata zile bidhaa, utapiga hesabu ya dhahabu. Kama ulitoa fedha madini ndio ukapata hiyo bidhaa, utapiga hesabu ya fedha. Kama ulitoa dola, ulinunua hiyo bidhaa kwa dola, hesabu yake utaipiga kwa dola, ndio bimashturi ya tibii, sio kwa bei ulionunulia. Yani kitu ulichotumia kumiliki ile bidhaa, ulitumia nini? Tunaelewana jamani? Hiyo bidhaa mpaka unaimiliki, ulitumia pesa za madafu, ulitumia dola, ulitumia dhahabu. Kwa hiyo utaangalia wewe ulinunua kwa thamani gani ndio ukamiliki ile bidhaa ya biashara. Kwa hiyo watukawamu urudhu tijara, utapiga hesabu ya bidhaa za biashara inda akhiri lhauli, mwisho wa mwaka. Mwaka unaokusudiwa hapa ni mwaka wa Kiislamu. Kwa hiyo umeanza biashara Dhulqada, hii ni Dhulqada eh? Mpaka Dhulqada nyingine, manake mwaka umefanya nini? Umepinduka. Kwa hiyo hapa sasa unaingia kwenye bidhaa zako, unahesabu bidhaa zako zote zilizoko dukani na zilizoko store na zile ambazo umewapa watu wauze kule, zote utazipiga hesabu, sawa. Kisha utaenda kwenye pesa, faida uliopata ya pesa ambazo ni cash, nazo utazijumlisha, sawa. Kwenye madhehebu ya Imam Shafi unatakiwa utoe sawa, ni kweli watu wanasikia baridi kwa hiyo zima, sio upunguze, zima. Si tumeelewana? Kwa hiyo Dhulqada imefika sasa, wewe utapiga hesabu zima tu zote, kusha kolea baridi, utapiga hesabu sasa. Hesabu kama nilivyosema, utahesabu bidhaa zote ulizokuwa nazo dukani, utahesabu ulizokuwa nazo store, si tumeelewana? Utahesabu zile ambazo umewapa watu, sawa? Zote hesabu utaziingiza. Utahesabu na hela keshi uliyokuwa nayo, sawa? Sasa katika madhhabi ya Imam Shafi wafanyabiashara wanakuwa na madeni eh? Na wewe mfanyabiashara inawezekana umechukua kule mali kauli. Kwenye madhehebu ya Imam Shafi hakuna kuondoa madeni.
Wewe utapiga hesabu ya vitu vyote ulivyokuwa nazo, deni lako sisi hatulijui. Lakini jamhuri wanasema haya madeni unaweka pembeni. Sasa wafanyabiashara ili watoke kwenye mtego hapo wafuate kwa Imam Shafi. Hapa Imam Shafi kawa mzito hapa kwamba deni nalo unalitolea zaka. Wanahama wafanyabiashara wanaenda katika kauli ya jamhuri kwamba kabla hujatoa zaka kwanza unatoa yale madeni, unatoa hesabu ya madeni ili hesabu ibaki ndogo utoe zaka. Lakini kwa Imam Shafi anasema hakuna cha deni, hakuna ni yoyote, utapiga hesabu utoe zaka. Hiyo deni utajua mwenyewe utakavyolipa baadaye. Sisi tumeelewana? Anasema wayukhraju min dhalika rubu'ul ushri. Kwa hiyo ukishazipiga hesabu zote utakachofanya ni kutoa robo ya kumi. Robo ya kumi. Hesabu zote hizo utazipiga, ukishapata utazigawanya mara kumi. Mara kumi utachukua hesabu moja ile ya kumi, sawa? Utaigawa mara nne, kisha utachukua kipande kimoja tu katika zile nne, hesabu moja tu katika zile nne ulizogawa, hii moja ndiyo zaka. Hizi mafungu matatu mengine unajumlisha na haya tisa, hizi zako bana, endelea na biashara yako, sawa? Kwa hiyo si lazima utakapoanza biashara, biashara yako iwe imeshafika kiwango cha kutoa zaka, yaani msingi huo umeshafika kiwango cha kutoa zaka, sio lazima. Si tumeelewana? Yaani kwa mfano msingi sasa hivi labda ni milioni 25 ndio kiwango cha kwanza cha kutoa zaka, tuseme mathalan, sawa, ni milioni 25 ndio kiwango cha kwanza cha kwanza kutoa zaka. Lakini wewe msingi wako wa biashara yako ni milioni 15. Ni milioni ngapi? 15 ndio umeanza nayo biashara hii Dhulqaada. Umekwenda na biashara hiyo, imekuwa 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 mpaka tena Dhulqaada imefika. Huwezi kusema mimi sitoi kwa sababu nilianza bila msingi kutimiza kiwango, kwa hiyo nitahesabu pale nilipotimiza kiwango. Unaanza kuhesabu pale ulipoanza nini biashara. Ni sawasawa ulianza kwa msingi unaofikia kiwango au msingi ambao uko chini ya kiwango. Tunaelewana jamani? Wafanyabiashara ndio sisi. Sheria itaanza kukuhesabu mwaka wako pale ulipoanza kufanya biashara. Sasa ni sawa msingi wako ulikuwa umefika kiwango au ulikuwa chini ya kiwango, lakini umeenda na biashara mpaka umefika mwanzo wa pale ulipoanza biashara, mwezi ule, ukiangalia biashara yako imekuwa, kiwango kimefikia, wewe hapa sheria itasema sasa mwaka ulishafika, toa zaka. Na ni hivyo hivyo, umeanza biashara Dhulqaada, umepigana we, umepigana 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 mpaka mwaka unapinduka, wewe ndio kwanza ulikuwa na milioni 15, imefika milioni 20. Sheria inakwambia zungusha tena bwana, we zaka sisi hatukudai, kiwango bado. Sisi tumeelewana? Sasa wewe kama utakuwa unatoa sadaka za kawaida, kaja kipofu umempa, sijui kaja maskini umempa, hizi ni sadaka za kawaida, sheria ikuzuii kutoa, utatoa tu, lakini wewe kwenye zaka bado. Kwa hiyo jambo la msingi la kuzingatia kwamba sheria inahesabu mwaka pale ulipoanza kufanya biashara. Sawa? Haya, tuchukue kitu kingine.
Wewe umeanza Dhulqaada kufanya biashara, umeenda Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram, Rabiul Awwal, Rabiul Thani. Ukasema bana, mimi tena kufanya tena hii biashara mimi sifanyi, nimeghairi kufanya biashara. Sawa, nimeghairi kufanya biashara, haudaiwi zaka, maana sio mfanya biashara tena. Sasa unadaiwa zaka ya nini? Na zaka hii ni bidhaa za biashara, wewe uuzi tena. Wewe umenunua ardhi, unakata viwanja, umekaa, nia yako ni kuuza, umekaa alafu baadaye ukaghairi, mimi siuzi tena viwanja hivi, basi na zaka tena imefanya nini hapo? Imekufa. Sisi tunaelewana? Manake tusikilizane vizuri. Mimi napenda tuseme mimi na nyinyi. Mimi msinichukulie kama shehe, nichukulieni kama mwenzenu, tunazungumza tu ili tupate kuelewana. Mathali umeghairi kufanya biashara basi, lakini kusiwe kughairi kwa kutaka kukimbia zaka. Ili tena ni tahadhari. Sawa, wewe umeona kila ukichungulia hivi, Zulkada ile alafu ukasema mimi nimeghairi, ili mradi usidaiwe. Hapa kama kuna serikali ya Kiislamu utadaiwa, utatoa tu, utake utatoa, usitake. Ni sawasawa na mtu amempa talaka mke wake wakati yuko katika sakarati mauti, yuko katika maradhi yanayomuondoa uhai, afu ndo akasema mke wangu fulani, mimi nimekuacha. Talaka ile atarithi tu huyu, kwa sababu wewe talaka hiyo wewe unataka kumnyima nini? Unataka kumnyima urithi, haizingatiwi. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo ni sawa sana huku mtu anataka kukimbia kulipa zaka, na zaka sio kubwa. Kwa nini ukimbie? Zaka si kubwa, kwa nini ukimbie kama Muislamu? Kwanza ujue ni nguzo na inatakasa biashara yako na unamridhisha Mola wako. Kwa nini ukimbie? Silete ujanja ujanja. Zaka sio kama TRA unawakwepa kwepa. Aliyesema utoe hiyo zaka anakuona. Anafanya nini? Anakuona na wala una kwa kumkwepa wala una kwa kukimbia, kwa sababu huna sayari nyingine ambayo hakuumba yeye, ambayo kule utaenda kujificha kule asifike, hakuna. Sasa watu wasikimbie, na nimezungumza mara nyingi hapa kwamba watu kama ni Waislamu na mwe Mwenyezi Mungu amekupa kipato, toa zaka, kwa sababu usipotoa hiyo mali ambayo ni ya Allah tabaraka wa taala, ambayo ilikuwa iwafai maskini, itageuzwa kuwa pasi. Fayukuwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum. Mwenyezi Mungu anasema pasi hiyo itageuzwa wewe ya moto, ile zaka yako ile, na kama uliacha nyingi ndio lipasi lenyewe linavyozidi kuwa likubwa. Mwenyezi Mungu anasema unapigwa uso kwanza, unaanza kupigwa pasi ya uso. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu waliokufuata utoe zaka uliwakunjia nini? Uso. Kwa hiyo ule uso uliotumia kukunja ule kwanza ndio unaanza kupelekewa pasi ile ya moto ile. Na nasema tena, kama vile ambavyo watu peponi miili yao itakuwa mikubwa kama wa Adam ili waneemeke vizuri na neema za peponi, na motoni watu watapewa miili mikubwa vile vile ili waungue vizuri. Sio kajiuso kama kangu sasa lipase namna hii, uso unakuwa mkubwa, ukipigwa pasi upigwe vizuri. Ukipigwa pasi Upigwe vizuri. Kwa hiyo unaanza kupigwa uso, wa junubuhum, na mbavu. Sawa? Kwa sababu mtu akisema naomba zaka, ukimkunjia sura alafu unageuka, umempa ubavu. Mwenyezi Mungu anasema huu ubavu nao uliotumia kugeuka unapigwa nao pasi. Wa dhuhuruhum, kisha ukishamnyima kabisa unampa mgongo, unaondoka na huo mgongo vile vile unapigwa nini? Unapigwa pasi. Waliyadhu billah, kwa kuacha kutoa kiasi kidogo sana cha pesa, kidogo mno, lakini unatengenezewa pasi ya moto. Sawa? Kwa hiyo shekhe anasema watuqawamu urudhu tijarati inda akhiri alhauli, bidhaa za biashara zitapigwa hesabu mwisho wa mwaka, bimashturiyati bihi, kwa thamani iliyonunuliwa. Sawa? Na tumesema thamani sio bei. Umenunua kwa kutumia nini? Kama ni dola utapiga hesabu ya dola, kama ni shilingi utapiga hesabu ya shilingi, kama ni dhahabu utapiga hesabu ya dhahabu. Wa yukhraju min dhalika rubu'ul ushri, kisha utatoa robo ya 10, ndio zaka ya bidhaa za biashara, unatoa robo ya 10. Sasa tumezungumza bidhaa za biashara hizi ambazo tunazofanya kila siku, sawa? Lakini kuna biashara watu wanafanya za hisa. Kuna mtu anajua biashara ya hisa humu ndani? Atueleze vizuri. Zinaitwa al-ashum. Sawa? Kuna makampuni makubwa ambayo yanakuwa yanauza hisa. Kuna watu kazi yao ni kununua hisa tu. Sawa? Hisa ni kama wewe unakuwa mshirika kwenye hiyo kampuni. Kwa mfano, inaweza kuwa kiwanda cha simenti kama vile Twiga. Sawa? Wanasema tunauza hisa. Ni biashara. Kwa hiyo watu wananunua zile hisa pale. Watu wanashindana kununua hisa. Inategemea na mtaji wako na pesa ulizokuwa nazo. Kisha wao wanazichukua zile pesa zote ambazo wameziuza hisa, wanazizungusha kwenye kuzalisha ile simenti. Wakishamaliza, kila mmoja atawekewa faida kwa kadiri ya alivyonunua hisa. Sasa ile inaitwa biashara vile. Na ile unaitolea nini? Unaitolea zaka. Ile hisa ikizungukwa na mwaka na imefikia kiwango, unatakiwa kutolea nini? Unatakiwa kutolea zaka. Kuna watu wana pesa nyingi, mabilioni, wala hawajui wafanye nini. Akinunua, akiangalia hisa zile pale, anatoa bilioni 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ananunua hisa. Sawa? Kwa hiyo kiwanda kinachofanya kazi kikipata faida kinamwekea kwenye hisa zake faida. Kwa hiyo hii ni biashara. Kwa hiyo tukisema biashara na hisa zimo. Hii tumeelewana? Sasa kuna biashara sanadati nyingi za kiserikali, hata serikali ina hisa kwa ajili ya kukusanya mapato kuendesha miradi yake, inauza hisa, watu wananunua, serikali ikianza kulipa inakulipa na faida. Kwa hiyo wewe unakuwa kama ni mmiliki miongoni mwa wamiliki wa hiyo kampuni, ni mmiliki miongoni mwa wamiliki wa hiyo kampuni, kwa sababu mtu anaona hela yake tu aichukue ikae benki tu hivi hivi. Anaona hisa zipo, ngoja itie kwenye hisa. Hisa pale hela inazunguka kidogo kidogo, anaendelea kupata, anaendelea kupata. Sasa kuna soko la hisa la Dar es Salaam. Vijana ndio nyinyi mnatakiwa mchangamkie fursa. Lakini kama Muislamu unatakiwa kununua hisa katika makampuni ambayo yanafanya biashara halali.
Huwezi kwenda kununua hisa kama Muislamu kwenye kampuni ya pombe, lakini kampuni ya soda, kampuni ya maji, sijui simenti, si kampuni za usafirishaji, makampuni ya simu, yote yana hisa haya, yote yote yanazo hisa. Kwa makampuni mengi yanauza hisa zao, lakini kwenye sheria kama Muislamu amenunua hisa, basi ajue pale anafanya nini, anafanya biashara, kwa sababu ile inaitwa mudharaba. Mudharaba ni mtu katoa pesa na wewe huna kitu, una ujuzi. Yeye katoa milioni 10, lakini wewe katika ile milioni 10 ndio unaweza kuizungusha. Sawa? Ukizungusha faida mnagawana, wewe nusu, yeye nusu. Hii inaitwa mudharaba, ndio kinachotokea. Na kwenye mudharaba ikitokea biashara imepata hasara, hauwezi kumdai yule uliompa. Sawa? Alghunmu ma'al ghurmu, kupata nako kuna hasara, haupati tu, na ikitokea hasara na wewe umo. Sawa? Ikitokea hasara na wewe umo kwenye hiyo hasara. Kwa hiyo isiye wewe Muislamu umempa mtu pesa kwamba bwana fanya biashara, yeye ananunua mazao huko analeta Dar es Salaam, ananunua analeta Dar es Salaam, ananunua anauza, ananunua anauza. Siku kapata hasara, anakuambia bwana mtaji umekatika milioni 2. Ah, mimi sielewi. Ah, we uelewi nini? Mudharaba maana yake yule uliompa pesa hana dhamana ya kulipa pesa iliyotokea hasara kwenye biashara. Atalipa ikiwa biashara yeye mwenyewe ndo kafanya uzembe. Sisi tumeelewana? Yeye mwenyewe kafanya uzembe. Akifanya uzembe atalipa, lakini kama akufanya uzembe halipi. Kaenda kununua nyanya zimeiva toka kule shamba, huu uzembe. Yeye anatakiwa anunue nyanya zilizoanza anza tu hivi, akizifikia Dar es Salaam ndio ziwe zimeiva. Sasa yeye kanunua kule kule shamba zilishaiva, huu uzembe. Sasa hapa utalipa. Lakini kanunua nyanya kule katika gredi nzuri, imefika njiani hapo gari imeharibika, mpaka anafika Dar es Salaam nyanya zimerojoka rojeka, akauza akapata hasara. Hii huwezi kumwambia na kulipisha. Hapa hakufanya uzembe. Hapa hakufanya uzembe. Atakuwa mzembe vile vile, katoka na bidhaa huko mpaka sokoni, watu wanamwambia tuuze bwana, anasema mimi nimechoka, msiuze kwanza, mimi nataka nipumzike siku mbili tatu, vitu vinaoza. Wewe huyu mzembe. Huyu atakuwa mzembe. Lakini mtu kajitahidi kila kitu na nini, imetokea hasara kwenye mudharaba, huwezi kumdai, huwezi kufanya nini? Huwezi kumdai. Kwa hiyo na hisa zinaingia kwenye masuala ya biashara. Anasema wa mastukhrija min maadini dhahabi wal fiddati, na mtu yoyote atakayechimba dhahabu au fedha, yukhriju minhu rubu'ul ushri fil hali, atalipa dhahabu au fedha robo ya 10 wakati huo huo akipata dhahabu, hata kama ikiwa ni tibran. Tibran ni ile dhahabu umechimba bado iko chenga chenga, ile vile vile utatakiwa ulipie zaka. Sawa? Anasema wama yujadu min rikazi fafihi alkhumsu fil hali, Na rikazi itakayopatikana, rikazi tunaijua, dafinu jahilia. Rikazi ni vitu vya thamani vilivyofukiwa wakati wa ujahili kabla ya Uislamu. Sawa? Wewe unaweza kuwa shambani kwako unalima kwa mara sanduku sanduku, ukifungua mle kwenye sanduku kuna panga la dhahabu namna hii. Hii inaitwa rikazi. Sawa? Na huko Tanzania Wajerumani walifukia fukia masanduku ya dhahabu sio ya nini eh? Eh. Sasa zile zinaitwa rikazi. Sasa rikazi nayo inatolewa zaka. Sawa? Lakini zaka yake yenyewe inakuwa kubwa, kwa sababu hiki kitu wewe umekiokota tu, yaani ukutumia gharama, ukutumia nguvu, ukutumia, kwa sababu wewe ulikuwa hujui kama kipo. Sisi tumeelewana? Hujui kama kipo, lakini umefukua umekuta. Ukikuta sheria inasemaje? Utatoa alkhumsu. Hiyo mali utaigawa mafungu matano, sio mafungu 10. Sawa, utaigawa mafungu matano. Fungu moja utaitoa zaka, mafungu manne yaliyobaki yako mwenyewe. Rikazi lakini, sawa, rikazi ni mali isiyokuwa na mwenyewe, walifukia huko watu majahili, kulikuwa kuna benki, hakuna nini. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa amefukia alafu akasahau pale alipofukia, katafuta we, katafuta, kashasahau. Na we hujui hata kama kuna mtu aliweka kitu shambani kwako, au ni ardhi wewe umeinunua au unaihuisha pori, umekuta ni pori, umenunua pori, unakata miti, unalima, unafanyaje, mara unakutana na vitu kama hivyo. Sasa hii inaitwa rikazi. Kwa hiyo hii ukipata tu igawe mara tano. Ukigawa mara tano, toa fungu moja, ili ni fungu la zaka, manne yaliyobaki yako. Na hii rikazi anachukua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ah, sio rikazi, ni fai. Fai ndio anapewa Mtume. Nimechanganya mambo hapo. Fai ni mali ambayo jeshi la Kiislamu limeipata hiyo mali bila kupigana. Yaani jeshi la Kiislamu lilikuwa linaenda kupigana na adui, wale maadui wakakimbia, hakukutokea vita. Sawa? Kwa hiyo ile mali yote, kama ni wanyama, kama ni nini, kama ni nini, si vinakuwa mali ya Waislamu, ile inaitwa fai. Ile pale anapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tumeelewana? Nilitaka.